Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF. Shirikisho hili limeweza kukitangaza kikosi bora cha wiki cha michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tunakwenda kukitazama kikosi hiki kwa sababu kuna nyota wa klabu ya soka ya Simba na Yanga Sports Club ambao wameweza kupenya kuingia katika orodha ya wachezaji 11 ambao wameweza kuchaguliwa na CAF kuunda kikosi cha wachezaji hawa 11 cha ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tumeshuhudia weekend hii mechi zimeweza kuchezwa kwa ajili ya kuingia hatua ya makundi, ambapo tumeshuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kutinga hatua ya makundi kwa mara ya sita, ambapo Simba wameweza kuiondoa Powerdynamos kutokea katika nchi ya Zambia kwa aggregate ya goli 3-3, huku klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambao ni watani wa jadi wa klabu ya soka ya Simba wao pia wameweza kutinga hatua ya makundi kwa mara ya pili katika historia ya klabu hiyo mara baada ya miaka 25. Klabu ya soka ya Yanga imeweza kutinga hatua ya makundi kwa kuiondosha klabu ya soka ya Al Merrikh ya pale nchini Sudani. Sasa habari kufikie, kuna miongoni mwa wachezaji wa Simba na Yanga wameweza kuonyesha performance na kuweza kuingia katika kikosi bora cha wiki cha michuano hii mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu 2023 2024. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mwanafamilia wa michezo nchini Tanzania ama mwanafamilia wa michezo wa Simba na Yanga, embu bonyeza like kama umefurahia vilabu hivi vikubwa viwili kutinga hatua ya makundi, kwa sababu historia imeandikwa katika nchi ya Tanzania. Kwa mara ya kwanza tumetoa wawakilishi wawili katika michuano hii mikubwa inayosimamiwa na CAF, yani ndiyo michuano mikubwa kuliko michuano yoyote ile kwa ngazi za vilabu hapa barani Afrika. Kwa hiyo Simba na Yanga ni miongoni mwa klabu ambazo zinakwenda kutuwakilisha katika michuano hii. Kwa hiyo tuambie kwa upande wako wewe ni mshabiki wa klabu gani? Na je, kati ya Simba na Yanga Sports Club ni klabu gani ambayo unaiona itafanya poa zaidi katika hatua ya makundi ambayo wanakwenda kushiriki kwa sasa? Sasa hiki ndicho kikosi bora cha wiki cha michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu wa mwaka 2023-2024 mara baada ya michezo ya raundi ya awali na raundi ile ya kwanza kukamilika. Golikipa ambaye ameweza kuchaguliwa ambaye amekuwa na performance kubwa ndani ya wiki hii ni golikipa Anthony Gou, ambapo Anthony Gou ni golikipa kutokea katika klabu ya soka ya Jwaneng Galaxy ya nchini Botswana, ambapo golikipa huyu alikuwa hodari sana wa kuokoa michomo ya penati wakati klabu yake ilipomenyana na Orlando Pirates ya pale nchini ya Afrika Kusini, ambapo tumeshuhudia Jwaneng Galaxy wameweza kushiriki na kufuzu hatua ya makundi ya michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kuiondosha Orlando Pirates, ambapo tunashuhudia mchezo huu uliweza kwenda mpaka hatua ya penati mara baada ya michezo miwili kumalizika kwa sare ya goli 1-1. Kwa hiyo katika michomo ya penati Jwaneng Galaxy walishinda penati zote tano, huku Orlando Pirates wakikosa penati moja kati ya tano ambazo walipiga. Kwa hiyo walipata penati nne. Kwa hiyo golikipa huyu ameweza kuingia kwa wastani wa 8.0 kati ya 10 katika kikosi bora cha wiki. Lakini fullback namba 2 amechaguliwa Godfrey Noel. Godfrey Noel ni fullback namba 2 kutokea katika klabu ya Etoile du Sahel ya pale nchini Tunisia, ambapo tunashuhudia Etoile du Sahel waliweza kuiondosha AS FAR Rabat ya pale nchini Morocco, klabu inayonolewa na kocha wa zamani wa Yanga Mohamed Nasreddine El Nabi sambamba na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba na Yanga wa zamani Super Bernard Morrison, ambapo mchezo ulimalizika kwa Etoile du Sahel kushinda goli 2-1, aggregate kasoma bao 3-1. Kwa hiyo Etoile du Sahel wakaweza kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tunashuhudia mchezaji huyu Gofrani fullback mbili aliweza kufunga goli moja kati ya magoli 2-1 ambayo klabu ya Etoile du Sahel walishinda dhidi ya FAR Rabat. Kwa hiyo ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.9 kati ya 10. Fullback namba 3 ameweza kuchaguliwa Joyce Lomalisa Mutambala. Huyu kwa upande wa nchini Tanzania wenyewe wanamfahamu kama waziri wa maji. Joyce Lomalisa Mutambala ni fullback ambaye alikuwa katika uhodari mkubwa sana wa kuanzisha mashambulizi wakati Yanga ilipomenyana na El Merreikh katika uwanja wa Azam Complex. Fullback huyu tunaona aliweza kutoa assist ya goli pekee ambalo Yanga walipata, ambapo goli hili lilifungwa na Clement Mzize, na fullback huyu ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 7.4 kati ya 10. Center back namba 4 amechaguliwa Mothobi Mvala. Huu ni center back kutokea katika klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns ya pale Afrika Kusini, ambapo Mamelodi walikaribisha Bumamuru ya nchini Burundi, ambapo walishinda bao 2-0, na center back huyu Mavala alishinda goli moja, ambapo ameweza kuingia kwa wastani wa 7.7 kati ya 10 katika kikosi bora cha wiki. Lakini center back namba 5 amechaguliwa Che Malone Fondoh. Huyu ni center back kutokea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo beki huyu alikuwa mgumu sana kupitika na aliweza kuzuia kweli kweli, aliweza kupiga matackling. Tulishuhudia alikuwa hodari sana akizuia wakati Simba ikicheza dhidi ya Power Dynamos. Mchezo ulimalizika kwa Simba kutoa sare ya goli 1-1, na center back huyu Che Malone Fondoh ameingia kwa average ama wastani wa 7.3 kati ya 10 katika kikosi bora cha wiki. Kiungo namba 6 amechaguliwa Mes Ngimbi. Huu ni kiungo kutokea katika klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe ya pale nchini Kongo, ambapo tunashuhudia kiungo huyu alikuwa hodari sana wa kukaba, bila kusahau aliweza kufunga goli moja kati ya magoli manne ambayo TP Mazembe waliifunga dhidi ya Nyasa Big Bullet ya pale nchini Malawi. Na kiungo huyu Ngimbi ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na average ya 7.4 kati ya 10 katika kikosi bora cha wiki. Winga namba 7 amechaguliwa Mofise Karidioula, ambapo Mofise Karidioula ni winga kutokea katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast. Mchezaji huyu tunaona wakati ASEC Mimosas ikimenyana na Al Ahly Benghazi ya pale nchini Libya, aliweza kufunga magoli mawili kati ya magoli yote ambayo walishinda ASEC Mimosas, ambapo ASEC Mimosas alishinda goli 2-1 dhidi ya Al Ahly Benghazi ya nchini Libya. Kwa hiyo tunaona mchezaji huyu ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 8.2 kati ya 10. Kiungo namba 8 amechaguliwa mwamba mwenyewe Fabrice Luamba Ngoma, mchezaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye alikuwa hodari sana wa kuchezesha na kupiga pasi nzuri wakati Simba wakicheza dhidi ya Power Dynamos. Mchezo uliomalizika kwa Simba kutoa sare ya goli 1-1, na kiungo huyu Fabrice Luamba Ngoma ameingia kwa wastani wa 7.0 kati ya 10 katika kikosi bora cha wiki. Mchezaji aliyeingia kama mshambuliaji namba 9 ni Mustafa Fat. Mustafa Fat ni mchezaji wa klabu ya soka ya Pyramids ya pale nchini Misri, ambapo mchezaji huyu tunaona Pyramids wakati ikishinda goli 6-1 dhidi ya APR ya nchini Rwanda aliweza kufunga goli 4 kati ya magoli 6 ambayo Pyramid wameshinda dhidi ya APR. Mustafa Fat ameingia kwa average ya 10, yani ameingia kwa average yote, yani ameweza kupata nyota 10 kutokana na jinsi ambavyo aliweza kuperform katika mchezo huu kwa kufunga goli 4 na kuisaidia klabu yake kuibuka na ushindi wa bao 6-1. Huyo ndio Mustafa Fat, mchezaji ambaye anamnyima namba kwa sasa Fiston Mayele katika kikosi cha Pyramids. Mchezaji ambaye ameweza kuingia kama namba 10 ni Mohamed Afsha. Mohamed Afsha ni kiungo mchezeshaji na ni kiungo ambaye anajua kufunga kweli kweli kutoka katika klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri. Mchezaji huyu tunaona aliweza kufunga magoli mawili kati ya magoli manne ambayo Al Ahly walishinda dhidi ya St George ya Ethiopia, na ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki kwa average ya 9.2 kati ya 10. Na mchezaji ambaye amechaguliwa kama winga namba 11 ni Clement Mzize, mchezaji wa klabu ya soka ya Young Africa ambaye ameweza kuingia kwa average ya 7.2, ambapo aliweza kufunga goli moja, goli la ushindi ambalo Yanga walipata dhidi ya El Merreikh katika mchezo Wa mkondo wa pili hatua ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika. Hiko ndicho kikosi bora cha wiki, Simba Sports Club wakiingiza wachezaji wawili Che Malone Fondoh na mchezaji Fabrice Luamba Ngoma, huku Young Africa wakimuingiza Clement Mzize sambamba na Joyce Lomalisa Mutambala. Kwa hiyo tunaona nchi ya Tanzania imeweza kutoa wachezaji wanne katika kikosi bora cha CAF hatua ya raundi ya kwanza mchezo wa mikondo ya pili ulioweza kupigwa weekend hii. Nenda eneo la comments kwa upande wako kuhusiana na Simba na Yanga kuingiza wachezaji katika kikosi bora cha wiki. Wewe kama Mtanzania, taarifa hizi umezipokea vipi? Drop eneo la comments kwa dondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye. Na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.